Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, harakati za mtu mweusi bado zinaendelea na El Capitano. Katika pita pita zangu nimebahatika kupita hapa maeneo ya Magomeni, Kagera, maarufu kabisa wanapita kama Texas, na nimekikita hapa kuweza kuzungumza yale ya kimichezo pamoja na ndugu zangu hapa wadau wa kimichezo. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambulika kama Adventure247 TV. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata jumbe zote ambazo zinatokana ndani ya Adventure247 TV. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba nipo maeneo ya Texas hapa Magomeni Kagera. Na mada ambayo tumeweka mezani leo ni kuhusiana na masuala ya usajili. Tunafahamu sajili nyingi zinaendelea za timu tofauti tofauti kuelekea katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao. Tunafahamu msimu huu Yanga Afrika ameweza kuchukua makombe matatu kwa maana ya ngao ya hisani, ligi kuu pamoja na FA, lakini vile vile anaenda katika msimu ujao akiwa kama bingwa mtetezi wa makombe yote. Vipi ataweza kuyalinda au atapoteza mbele ya mtana ambao wamefanya usajili wa kutosha kabisa? Nianze na pembeni yangu hapa. Bwana, habari yako?
Salama kabisa, kwema kabisa.
Wema kabisa. Mimi nikutambua kwa majina yako kwanza.
Mimi ni Godfrey Haule au engineer kwa jina linalofahamika sana hapa mtaa wa Texas.
Engineer Hersi au?
Hapana, hapana, ni engineer wa majengo.
Sio Engineer Rais. Engineer majengo.
Yes.
Engineer Hersi ni engineer majengo.
Siwezi kufahamu kama ni engineer majengo au wa usajili au ni engineer wa kuweza kuongoza taasisi. Siwezi kufahamu.
Lakini wewe ni engineer majengo na ni mwananchi.
Mimi ni engineer wa majengo na ni mwananchi kindakindaki.
Usajili unauonaje mpaka sasa hivi ambapo umefikia hapa, jinsi ambavyo mnaelekea katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao, mnaweza kuzuia makombe haya matatu kwa usajili ambao mmefanya?
Naamini 100% naamini kwa usajili uliofanywa na Yanga tukiongozwa na nguvu ya ndugu yetu rais mpya wa klabu ya Young African Mheshimiwa Engineer Hersi, tunaweza tukazuia vikombe vyote vitatu.
Lakini Simba wanasema kwamba sajili zao zinaenda kutetemesha Afrika. Azam vile vile tunaona amesajili wimbi kubwa la wachezaji. Unahisi kwamba utaweza kupita kirahisi kama ulivyopita katika msimu ulioisha?
Nina uhakika kwa sababu nikianza na hao ndugu zetu Simba sisi tatu shasoma ndani ya miaka 4 mfululizo, wanaanzaje na wanamalizaje? Sasa unajua daima mtu kwamba anapokaa kimya muda mrefu, wewe unapopiga kelele ndani ya muda mrefu, spidi atakayotoka nayo yule mtu aliyokaa kimya ndani ya muda mrefu ni ya spidi kubwa sana. Moja kwa moja nikianza na klabu ya Yanga. Yanga tumekaa kimya au kinyonge ndani ya misimu 4 mfululizo. Wenzetu wa upande wa pili walikuwa wanapiga kelele kwa ukubwa waliokuwa nao. Naposema kwamba ukubwa sio ukubwa wa kiumri, sio ukubwa wa klabu, yaani ukubwa wa kikosi ambacho walichokuwa nacho msimu wa misimu 4 mfululizo. Lakini kwa sasa tumesharejea katika nafasi yetu na nina imani ndani ya msimu 2023 2024 na kuendelea tunaweza tukatetea vikombe vyetu vyote vitatu na tukafanya vizuri zaidi kimataifa.
Bwana, huo ni shabiki wa kwanza kabisa wa Yanga Afrika. Mimi nataka nipate shabiki wa Simba ambaye anaweza kajibu haya maneno ambayo yamezungumzwa hapa. Bwana, shabiki wa Simba mara moja, njoo tuongee, njoo tuongee mara moja. Bwana, niko na shabiki mwingine hapa. Mambo vipi?
Poa, hamna gani?
Wema kabisa.
Poa baba.
Unaungana naye, unapingana naye?
Ah, huyu naungana naye. Naungana naye kama mdau mwenzangu, kama mwananchi mwenzangu. Yanga wamejipanga ndani ya misimu miwili mitatu, wako vizuri na wataendelea kufanya vizuri. Hata sajili zao walizozifanya Yanga zinaonekana. Afrika yenyewe najua Yanga imesajili.
Wache wana.
Kwa sababu Yanga sajili walizozifanya hamna hata mchezaji mmoja ambaye katika watano waliokuja ukasema labda huyu tukawa tuna wasiwasi naye. Wote maplayer tuliowaleta wote wako kwenye viwango vya juu.
Sio kina Balinya.
Ah, Balija sawa, Balija ni mchezaji mzuri, lakini hata hii inatokea hata Ulaya. Mchezaji anapokuja ndani ya nchi mpira umemkataa, lakini Balija bonge la mchezaji, na kama tungempa muda mpaka leo bado yuko ndani ya Yanga.
Asapong vile vile alikuwa bonga mchezaji.
Wote Sabongi naye ni mchezaji mzuri, lakini nchi imemkataa. Lakini huko alipoenda anafanya vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nasema Yanga sajili yetu tulizofanya ni nzuri. Hawa wachezaji tuliowaleta watano wote wachezaji mzuri, hamna mchezaji wa kutest test mitambo sijui nini. Kila mchezaji amekuja ndani ya Yanga hawa watano wote ni wachezaji wazuri, sio wa kuungaunga. Mmoja wapo mmoja kama umeona tumemsajili Tumemsajili mchezaji kutoka Newcastle, japo ndugu yetu anambeza, lakini Ulaya tofauti na Afrika.
Gary Bigirimana.
Bigirimana ni mchezaji mzuri. Oh, anauza samaki, anauza vinywaji. Watamuona tarehe 13 panapo majaliwa.
Kwa Mkapa hiyo.
Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima watamuona. Sasa wao leo sajili zao, mara wanamsajili huyu, mara msajili huyu, hata msemaji wao tumemsikia amezungumza kwamba leo anataka kuisimamisha jiji, mwisho wa siku wamechukua mchezaji hata timu ya taifa hayupo.
Nani huyo?
Wenyewe Simba wanasema kwamba leo saa 7 wanasimamisha jiji.
Hebu nitafutie shabiki wa Simba hapa kidogo anijibia maswali.
Wapo lakini hawataki, wapo.
Huyu hapa nyuma basi, huyu hapa nyuma.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Tupo.
Bwana anayeongea ndugu yangu hapa ya kweli?
Huyu mbwembwe. Huyu ni mbwembwe, tushamzoea hapa kijiweni. Kwa hiyo vyuma vitaumana safari hii tarehe 13.
Tarehe 13 hiyo. Wanasema wao wamesajili mchezaji ambaye haitwa hata timu ya taifa.
Hiyo sio kesi.
Mchezaji gani kwanza huyo?
Hamda, yani
Hebu nitajie kwanza mchezaji gani ambaye haitwa hata timu ya taifa?
Ni mchezaji ambaye mpaka kwenye magazeti anaelezewa.
nani?
Ni huyu mchezaji ni Mgana ambaye wanaweza sina uhakika wanaweza kumtambulisha leo.
Nani? Nani?
Mimi jina lake silijui, lakini mchezaji anamtambulisha ni
Haitwa hata timu ya taifa huyo.
hayupo timu ya taifa, hayupo wapi?
Kwani Beni anaitwa timu ya taifa?
Nani?
Beni.
Beni,
Beni timu ya taifa hayupo, lakini uwezo wake tumeuona. Haya, huyu anamleta, tumeona uwezo wake.
Bwana jibu swali, umeona uwezo wake?
Bwana huyu kama ninavyokuambia uwezo wake ni mdogo sana kwa safari hii. Safari hii kakwama.
Wewe usajili wako unauzungumziaje mpaka sasa hivi ulipofikia hapa na kuelekea katika msimu ujao? Msimu ulioisha umepoteza vikombe vyote vitatu ambavyo ulikuwa unavimiliki. Msimu unaokuja unauonaje kwako wewe?
Bwana, sisi ni kweli tumekubali tumepoteza msimu ambao ulikuwa umepita. Huu msimu wa sasa hivi tumejipanga. Sio sisi tu, hata wengine pia wamejipanga. Umeona? Kwa maana hiyo ligi ya safari hii itakuwa ni ngumu, wasitegemee kama anavyotegemea. Kama huyu bwana huyu sisi tunamuelewa hapa.
Namjua vizuri.
Tunamjua vizuri. Anatuambia mambo mengi.
Lakini msimu katamba vizuri.
Mwacha atambe na sisi tumetamba. Kila mmoja katamba kwa nafasi yake.
Katamba mbele, huyu kapanda baki.
Ye, umeona eh? Kila mmoja katamba na nafasi yake. Huyu sisi tunamuelewa, tunamwacha kiporo.
Tutamrudia.
Tutamrudia.
Bwana bado niendelee
Sasa watakiwa wachague. Maana misimu huu ambao wachezaji tuliwasajili ndio wao, na ndio wao wametupa sisi ubingwa.
Useme kwa hivi.
Sawa, wachezaji tuliwasajili 8 ndio wao tu ubingwa wa makombe yote. Kwa hiyo msimu wao tumeumaliza, wao akili yao wanamkamata Mayele peke yake. Wamemaliza. Sasa safari hii tumewaongeza Bernard Morrison ambaye katoka kwao. Tunaye. Sasa akubali msimu huu tukianza wafungwe na wamkabe Mayele au wamkabe Morrison.
Mayele kakutana na Simba mara tatu.
Bwana wewe unamkaba Mayele unamkaba Morrison?
Mimi niseme tu Mayele kakutana na Simba zaidi ya mara 4, si ndio? Kabahatika mara moja. Sasa sioni sababu ya kusema ongelee tena Mayele ambaye bado hajagusa rekodi ya Meddie Kagere hata robo. Kwa Mayele ni mchezaji wa kawaida. Ni mshambuliaji wa kawaida lakini si mfungaji bora.
Mshambuliaji wa kawaida.
Basi, lakini sio
We timu yako unaiongeleaje kuelekea katika msimu huu?
kwanza mimi zote ni timu zangu ila naangalia kile
Timu yako timu gani na timu gani?
mimi timu yangu ni Coastal Union.
Na Simba Sports.
Sawa? Simba Sports na choma tomato kidogo, umeelewa? Lakini kwa mazungumzo aliyozungumza mshabiki wa kwanza hapa, atendee haki Simba.
Bwana engineer au nani sasa?
Engineer atendee haki Simba, kasema Simba sio timu klabu kubwa. Hii kidogo unatakiwa auombe radhi kwa sababu Simba ni klabu kubwa East Africa.
Engineer omba radhi unaambiwa ndugu yangu.
Siwezi kuomba radhi kwa sababu ninaposema ukubwa East Africa kama yeye anavyosema East Africa, siwezi kuomba radhi kwa hilo kwanza.
Unaomba radhi, ombi radhi.
Siwezi kuomba radhi nikiwa kama mwananchi, siwezi kuomba radhi kwa vipengele vifuatavyo. Moja, kiukubwa mimi ndo mkubwa East Africa, wananielewa sawa. Kiubora mimi ndio niliochukua vikombe vingi kwanza vya ndani. Lazima kwanza anipe hongera kwa hilo, mara 28 ndani kwanza, aelewe hilo. La tatu, yeye anaposema kwamba yeye ni bingwa wa East Africa, tungefurahi sana kuona kwamba ndani ya misimu minne akajivunia kwamba nimefika robo ndani ya misimu minne, ninachojivunia ni kitu fulani. Labda tuone robo sawa, kuna vilabu vingi sana vishafikia robo.
Najivunia kafika robo.
Hata kama ni mtoto wako atakuuliza baada ya soka, baba ulifanya nini?
Ananong'oneza jamaa anasemaje kwamba kwani kwa ubora wa viwango Afrika Simba namba ngapi? Yeye ananiuliza.
Sawa, kwa mwaka huu ni wa 10, sawa, Kiafrika ni wa 10, sawa.
Na Yanga. Bwana engineer amejibu lakini anang'ata kidogo.
Kajing'ata anayoweseka. Ukweli utabaki kwa ukweli tu.
Nijibu wewe sasa. Kwamba
Yeye inatakiwa ili yafanane na Simba, apite alipopita Simba.
unamshauri kuelekea katika
Namshauri. Yani wasiongee sana, inatakiwa wafanye vitendo na wafuate. Kuiga ni kuzuri tu kwa kitu kizuri. So lazima yani uone we iga si ni kizuri. Apite pale sehemu zake alizopata ili naye namba yake isome ndio aweze kumdharau mwenzie.
Kwanza Simba lazima tuipe heshima yake kwa muda uliofanya, ila lazima wakubali kama sasa hivi ni wakati wetu sisi. Umeelewa? Lazima wakubali kama sasa hivi ni wakati wetu sisi. Kwa sababu kwanza wao sasa hivi wanaanza kutengeneza timu, kocha mpya. Sisi tayari tuna timu. Kwa hiyo wale watakaoingia wote wale watakuwa ni muendelezo tu. Yaani sisi first 11 hata kama Simba wanataka mechi kesho, system yetu iko tayari yani.
yani hata kama yani hata asubuhi.
Yani hata kama leo, hata kama watasema bwana tunataka mechi, system yetu iko tayari na timu yetu haijaparaganyika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi nina uhakika 100% kwa mwakani makombe yote tunachukua bila hata wasiwasi yoyote, yani kwa huo msimu utakaoanza tunaweza tukasogea, kwa sababu sasa hivi mashindano yamekuwa wazi sana.
Kante. Na kimataifa mnaweza mkasogea sogea kidogo aliposogea Simba.
Yaani utakapojipanga ndio unaweza ukafika, kwa sababu hata nakwambia sasa hivi mashindano yamekuwa wazi, na sasa hivi hatuwezi kurudia makosa yalopita, kwa sababu sasa hivi mpira unachezwa wazi, unaonekana.
Kwa Mkapa mnaweza kupatumia kwa Mkapa.
Alafu sasa hivi tunachoshukuru timu yetu wamewekeza yani mapengo, kwa sababu ilikuwa tuna tatizo la namba 3, sasa hivi tuna namba 3 wa uhakika, tumemchukua jamaa kutoka Kongo yule, umefahamu. Hata kwenye upande wa winga Morrison anaweza kuongeza kitu, japo ni mchezaji ambaye tumemzoea, lakini kwa sababu tunayo timu dakika 70, 80 anaweza, kuna kitu anaweza kufanya nini akaongeza. Lakini timu yetu sisi iko kwa pressure. Mimi binafsi sijawahi kuwa na pressure. Yaani kwa mechi na Simba au mechi kafu, hata waseme leo tutashiriki mashindano ya kimataifa, basi mimi naamini kwa hizi stage za mwanzo hizi robo finali mambo mengine, lakini kwenye makundi mimi na uhakika tunafika.
Bwana, huyo ni shabiki wa Yanga. Bwana, mimi nataka nijue hapa ndugu yangu bwana Kiruku. Kati ya mashabiki wa Yanga na Simba wapi wengi hapa?
Hapa wasikuficha hapa wengi sana Yanga. Wengi sana. Japo Simba wengi. Japo Simba wanajificha ficha na kutokana wenyewe hawajiamini bwana wewe.
Mbona siwaoni sasa Simba? Naona tawi moja tu pale la Texas.
Lao lipo lakini washalificha. Sasa walekeza hizo wanataka nini?
Kwani wao wamekimbia?
Ndio maana hawataki kukubali na kutokana na tamba lao msimu ushaisha. Kwa kifupi wa tamba lao wamelitoa, wameleka, wamesubiri msimu uanze waliweke.
Wao hawana uvumilivu.
Hawana uvumilivu. Ndio sisi watu na hakika tumeliweka. Labda tu kiukweli ndio nikwambie.
Hatujatoa sisi. Hatujatoa sisi, wametoa TANESCO pale, wametoa TANESCO, hatujatoa sisi.
TANESCO na kwa hiyo pale ilikuwepo pale. Sasa mtafute sehemu nyingine muweke.
Lilikuwepo. Hatujapata sehemu nyingine, lakini lazima litakuwepo.
Simba klabu kubwa iko sehemu ya kuweka bango kweli?
Yapo, lakini pale umeona wenyewe wametukataza mabati yao pale, wameweka mistimu yao, wamesema tusiweke.
Hujuma. Kwa hiyo hujuma.
Nani mimi?
Wafanya hujuma.
Hakuna hujuma.
Sasa mbona Texas kule Yanga limeacha?
Kule kwa sababu hakuna, wameweka ile miti yao sijui ya kafu nani nani sijui pale. Wameweka sawa, lakini sisi huku kwa sababu ya ndio tunaweka.
Wamewekea pale. Basi tafuteni sehemu mweke.
Wapi?
Katambaa. Mti ule pale upo.
Huwezi kuweka sasa mti mmoja, huwezi kufunga mti mmoja.
Kwa hiyo nyinyi mnakaa mtaliweka. Lipo jipya.
Lipo, lipo, lipo. Yaani lipo.
Mtu mwenye moyo wa Simba sasa hivi akaweka tambaa.
Bwana,
Nani mwenye moyo huo?
Gombanishe na TANESCO bwana, asa wagombanishe na TANESCO. Mti ule pale unaonekana upo pale, wanawekaga,
Sasa huwezi kuweka mti mmoja, sasa unawekaje
Wamelikunja.
wamelikunja, wameliweka, wameona mambo magumu.
mti mmoja?
Sasa waliweke wanataka nini mpaka waliweke? Waliweke wanataka nini? Kwa sababu nikwambia ukweli na tunarudi nyuma. Kwa kitu mashindano ya kimataifa tunawapa hongera ndugu zetu. Tusifiche, tusongee unafiki. Mechi za kimataifa ndugu zetu tunawapa hongera. Wamefanya vizuri. Siku zote kama una wivu, wewe ukinunua gari, mimi siwezi kukwea majungu na mimi napiga kazi na mimi nipate gari.
Wanataka lift. Soda ke lift.
Siwezi, lift nitakuomba.
Sasa kama ni lift ka.
Lift nakuomba. Lakini mimi siwezi kuwekea wewe wivu. Napambana mimi nina gari langu. Kwa hiyo leo rais wa Yanga, namaanisha engineer, anajua washabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga wanaamini kiu kimataifa. Ndugu zetu watutambia sana, na ndio maana anafanya sajili za maana, na sisi sio robo wanataka wao. Lengo Yanga tukafika nusu ya mashindano ya kimataifa. Hiyo ndio slogan ya Yanga.
Wewe unafika nusu.
Tufike nusu na kuwezekano Mpaka tukabebe ile choo tulete hapa.
Nyinyi hao.
Yanga Afrika, usajili unafanya Yanga hamna mtu asiyojua.
Msikilize ndugu yangu.
Jeuri gani uliokuwa nayo wewe? Kwa jeuri gani?
Kwa joto tuliokuwa nayo, kwa joto tuliokuwa nayo, ona asije unafanya Yanga na Simba sawa.
Wewe una maajabu gani ambayo umeyafanya? Nani
Mwamuulize mchezaji gani anamjua Amani amtaje na mlia soda.
kufanyaje?
Bana.
Anasema
Mchezaji wa maana mlomleta ananunua soda.
Na mlia soda sasa. Kwa maana nani?
bwana wewe.
Akitaji ndio maana Simba amemleta.
Phil, Moses Phil.
Nani? Mosipili? Sio maana huyo Mosipili. Sio maana huyo. Sio maana huyo. Sasa wewe mmoja, wewe mmoja.
Ununua soda?
Sio mmoja. Hii hela mtaje wachezaji wa maana wa Simba msimu yupi?
Moses Phil.
Sio maana bao kwa kawaida sana.
Wao wanataka kutoa
Fili wamemtaja mchezaji ana mkataba amemshinda msimu kaja bure. Sasa mchezaji huyo Fili wa moto misimu hiyo alikuwa anamtaja Fili.
pili huyo.
Wamemtaja Fili misimu mingapi?
Wewe unamtaka Messi? Unamtaka Messi? Unamtaka Messi?
Hapana. Kwani hata leo wana Messi au mabingwa wanafanya wana Messi?
Hao umesemaje? Ataje mchezaji bora wa maana. Yeye kamtaja Moses Phiri.
Mimi nakwambiaje, Fili wa maana alikuwa misimu hiyo anamtaja. Sasa hivi kaja kule mkataba wake umekisha kaja bure wa kawaida huyo.
Kwao ana goli 14.
Bwana bwana soda, bwana soda
Unamdharau mtu kama wewe? Unamdharau 14.
Amwambie kagoli kwa nini?
Eh.
Mabingwa na goli ngapi?
Nani?
Mabingwa. Fili na goli ngapi?
Sasa wewe usichukulie. Hiyo usichukulie.
ndio unataka kuongea? Kamekuja.
Wacha ongee sana. Hawa kwetu sisi ni wapole sana. Tunawajua. Hawa klabu bingwa ndio wameingia safari hiyo, wameingia tena. Hawa tunajua sisi wanatusindikiza hawa.
Wanasindikiza nini?
Wanasindikiza Simba.
Wewe Simba hiyo unaona itafanya vizuri kwa kimataifa?
Kwani unaionaje?
Nikuulize wewe sasa.
Simba sio ya mchezo mchezo inapokuwa klabu bingwa. Simba akishaingia klabu bingwa anafanya ya kwake anayotaka yeye kufanya klabu bingwa. Sio tofauti na wenzetu wasindikizaji.
Ila sasa hivi kikosi changu umekiona vizuri lakini
Wakishaingia mara kikosi cha Yanga sijaona uwanjani. Na nimeona majina, wananunua majina.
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 Jamaa anauliza wewe uogopi?
Niogope kwa Simba, niogope.
Wanafika robo, wanafika robo msimu.
Matapisho sio yamerudia, matapisho yale yale.
Matabishi gani umerudia?
Yale yale.
Yapi hayo?
Sio yule.
Matapisho anayasema
Huwezi kumtaja?
Watamuona wenyewe uwanjani waliochukulia.
wamefika robo, katika robo waliofika msimu huu, katika robo waliofika msimu huu, aliwapeleka robo mwenye mchango mkubwa usoni. Leo kaja Yanga. Wana nani mwingine?
Wanajua atawapelekeni
Ah, hilo swala koji baba. Hilo swala koji baba.
Tutaangalia kama atakupeleka robo Morrison.
Hilo swala kuongea. Hawa washaongea.
Sisi tutaangalia. Kwani Morrison hajacheza klabu bingwa akiwa kwenu?
Washaongea. Wapi?
Kwenu hajacheza?
Hajacheza.
Hajacheza kwenu?
Hajacheza.
Hajacheza, atakusaidia.
Atatusaidia kweli?
Kwa hiyo umekubali.
Atakusaidia.
Kwa umekubali.
Kakubali.
Sasa atamsaidia.
Kakubali baba huyo.
Atamsaidia.
Baba kakubali, ana ubishi huyo.
Kumbe uwezo wao ulikuwa ni Morrison.
Kakubali.
Kwa hiyo ndio maana akashindwa, hadi kesa akashindwa.
Tumeongeza vyombo.
Wakashindwa. Umeongeza vyombo.
Tumeongeza vitu.
Sisi tuongeza vyuma. Wewe ongeza vyombo, sisi tuongeza vyuma.
Kiduku nilimuuliza swali moja hapa. Nilimwambiaje? Katika kijiwe hiki cha Texas hapa. Kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, wako wapi wako wengi sana?
Wako wengi sana, mwenyewe anajua kama wengi wa Simba.
Ameniambia 50 kwa 50, ila
Baba,
50 kwa 50.
mara nyingi wa Yanga ndio wanakuwa wako wengi.
50 kwa wa Yanga wako wengi.
Wanakuwa wako wengi.
sio la kuoji.
Wewe ushakuwaona?
Wakati wakati tulipofika huko kakimbia.
Mimi ndo nimefika hapa nimeuliza.
Kakimbia nani kakimbia?
Baada ya maongezi mengi tukajileta sasa hivi.
Kakimbia nani?
Kwa hiyo baada ya kula watu macheche.
Kaja baada ya kuona anasema cheti kajileta. Muda wote alikuwa wapi?
Mjomba huyu, umesikia mjomba?
Wamejificha hawa. Na wako wengine watakuja.
Huyu ajivunia kombe la hapa, lakini huko nje hana chochote.
Mtajua msimu huu.
Sasa kama mfukuza upepo.
Baba, Yanga wanajenga timu. Na ndio nikakwambia nimewapa sifa.
Unajenga timu, kwani usijenge uwanja?
Tukitaka kimataifa. Tukitaka kimataifa, ndugu zetu wako juu.
Yeye ajenga timu.
Ndio maana sisi tunaboresha timu yetu twende juu.
Umesikia swali lakini umesikia swali.
Wewe unajenga timu, kwani usijenge uwanja?
Uje uwanja, yeye uwanja wake uko wapi?
Bunju wa nani wa kwako?
Unacheza na timu gani tuambie?
Nini?
Umecheza timu gani Bunju?
Unacheza timu gani? Wewe hata mazoezi una kodi. Loyola wewe kwa shule.
Na mimi na kodi, sasa kodi si wangu.
Yanga anakodi uwanja Loyola kama shule.
Sawa, sawa.
Yanga una pesa kutengeneza uwanja.
Tunaje na sisi tunajenga uwanja kabla yeye.
Ndio ndio engineer.
Mimi nataka niongee kitu kimoja. Wakisema kwamba Simba timu kubwa, mimi nakubali Simba timu kubwa. Lakini wasizungumzie kuhusu mafanikio. Mimi nawauliza wana Simba, mmoja anyooshe kidole. Namuuliza swali moja. Hebu atasogea eh?
Atasogea.
Naomba hayo mafanikio waliyopata Afrika, hebu wanionyeshe wamebeba kombe. Maana mafanikio ni kipato. Hakuna mafanikio propaganda.
Hapo Na bwana ana
Kipato gani walichopata Afrika? Waambie.
Sawa, sisi Simba sisi mafanikio tunapata ya kwetu sisi mafanikio tunapata sisi kufika robo na kuingiza timu nne ndani ya nani Afrika Mashariki.
Kwa umembeba wewe Yanga pia.
Kwani nimembeba Yanga?
Ngoja nimjibu. Ngoja nimjibu.
Simba, umesikia? Simba hana mafanikio. Sasa yeye akiniambia kufika robo, robo kafikaje? Kwanza Simba wenyewe wajilaumu. Ngoja nikwambie kaka, Simba wajilaumu. Walicheza klabu bingwa wametolewa, wamekuja kuangukia shirikisho. Wamepanda wameshuka.
Tumepanda. Wewe tumepanda umeshuka. Wewe mbona ulipotoka klabu bingwa kaingia shirikisho ukatoka haraka haraka? Kwa nini ulikimbia?
Kaka, namuuliza yeye anijibu, alafu nasemaje? Kama unatoka form 4 unarudi darasa la 7, umepanda umeshuka, jibu ajibu swali.
Hapo sasa nimeshuka, sikatai nimeshuka.
Fine.
Nimeshuka ila sasa tatizo nini? Ndugu yangu wewe.
Niulize swali na mimi najibu.
Nikuulize swali.
Mimi nimefeli.
Sawa. Wewe sawa, mnatamba hapa ukiwa unaongoza kombe vya hapa.
Jibu moja kwa moja.
Lakini Afrika Mashariki wewe utuongozi.
Afrika Mashariki kwa kikombe kiko wapi?
Simba anakuongoza.
Kikombe nionyeshe.
Simba anakuongoza.
Nionyeshe kikombe cha Afrika Mashariki.
Hujui au? Kagame na nani?
Mtangazaji, ashike Kagame, ashike kikombe cha Afrika Mashariki.
Kagame nani bingwa kutoka Kagame? Hauna Kagame mara ngapi?
Mwaka gani? Mwaka gani?
Simba mara ngapi kachukua Kagame?
Miaka 4.
Wewe umechukua mara ngapi?
Bwana, hapa niko maeneo ya Magomeni, Texas, Magomeni Kagera, Texas, na nimekuja kukizungumza pamoja na wadau, na kama unavyoona nyuma hapo vibe ilikuwa inaendelea. El Capitano pia nipo hapa. Usahau pia katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, sisi tutatambulika kama Adventure247 TV. Lakini vile vile usahau pia katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, mimi najulikana kama Mkemia_TZA. Kutoka hapa kwenye kijiwe cha Magomeni Kagera, Texas, ambacho kilikuwa moto za wa ajabu wake. Nimekutana na wadau ambao wanazungumza kimpira zaidi. Nimekutana na wadau ambao wana moto mkubwa zaidi. Mpaka wakati mwingine, chao.